Sasa achilia mbali matokeo ambayo wameyapata Yanga kwenye mchezo dhidi ya Biashara United. Wacha nikupe taarifa mpya. Hersi Saidi ambaye ni mkurugenzi kutokea GSM amenukuliwa akisema hivi: tutasimamia swala zima la usajili na tutahakikisha kwamba wachezaji wanaosajiliwa ni grade A, wachezaji wenye kiwango cha hali ya juu kutoka kwenye ligi bora zaidi duniani na kutoka ligi bora zaidi kwa Afrika. Amenukuliwa Engineer Hersi Said na kusema kwamba wanafanya hivyo ili kuweza kuhakikisha kwamba hata wakiamua sasa kuwekeza vizuri nguvu zao ndani ya klabu ya soka ya Yanga, basi mambo yawe yanakwenda. Karibu sana, nitakufahamisha hapa, na wanatajwa tayari kwamba wachezaji watano wameshakwisha kuweza kuweka mambo sawa. Kilichobaki ni kuweza kusubiria sasa ligi iweze kumalizika ili waweze kutangaza ama mambo yaweze kuwekwa wazi hadharani. Nikwambie kwamba wewe ni special sana ambaye unanifuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV kuliko kitu kingine chochote. Endelea kuwa karibu na mimi, basi nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kunifuatilia, lakini big up sana niseme hivyo kama tayari wewe ni mwanafamilia kitambo sana kama Recho Bujuli, lakini pia Jaribu Juma na wengine wengi ambao unaendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa ukaribu zaidi. Mimi Twitter na Instagram yangu unaweza kunifuata au kunimention na kunifollow. Mimi natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva Kiswahili. Utakutana na Mnyamwezi amechill pale, alafu unaweza kuweza kupiga naye story nyingine kibao. Acha tujikite sasa kwenye taarifa moja kwa moja ambazo mimi zimenifikia, na nikupe breaking news kwamba dirisha la usajili linatarajiwa kuweza kufunguliwa tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2020. Tarehe 1 ya mwezi wa 8 dirisha kubwa la usajili litafunguliwa kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, na vilabu sasa vitaanza kuweza kuonyesha maajabu yao kama ilivyo kawaida. Na Yanga wamethibitisha kwamba baada ya ligi tu itakapokuwa imeweza kuweza kumalizika ama baada ya ligi kuu ya Vodacom kuweza kufikia tamati ambako itakuwa ni tarehe 26 ya mwezi huu wa 7 ndiyo ligi itamalizika, tayari kwa ajili ya kuweza kuanza maandalizi ya msimu mpya. Mabingwa hao wa kihistoria wamesema kwamba watahakikisha kwamba wanaanza kuweza kuwataja ama kuwatambulisha wachezaji wao wapya ambao watakuwa wameweza kuweza kuwasajili, na wanafahamu kabisa kwamba ugonjwa wa corona ndio umeweza kuvuruga mipango ya msimu huu, na ambako baada ya ligi kuweza kumalizika tu timu zitakuwa na muda mdogo sana wa mapumziko kabla ya kuanza msimu mpya, kwa maana ya msimu wa 2021. Na dirisha la usajili kama ambavyo nimekujuza litafunguliwa tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2020 na litadumu kwa mwezi kama mmoja hivi, nitakufahamisha, lakini tarehe ya kufunguliwa ni hiyo tarehe 1 ya mwezi wa 8. Mabingwa ya kihistoria Yanga tayari wameshaanza mapema michakato ya usajili wakiwa katika mkakati kabambe wa kuweza kuimarisha kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao. Na hivi karibuni na au mara nyingi mkurugenzi wa uwekezaji GSM, namzungumzia mhandisi Hersi Saidi, amekuwa akinukuliwa na kufichua kuwa wanaendelea na michakato ya usajili na wataanza kuweka hadharani vifaa baada ya msimu kuweza kumalizika ama baada ya msimu utakapokuwa umefikia tamati, msimu wa 19-20. Na Yanga imedhamiria kuweza kufanya vizuri kwenye swala zima la usajili, lakini pia wachezaji hao ambao watafanyiwa utambulisho katika kikosi kwenye hafla ya ile kilele cha wiki ya mwananchi, unafahamu ambavyo imekuwa ikifanya kazi yake. Hersi Saidi ambaye amenukuliwa na kusema kwamba wao GSM watahakikisha kwamba wanasimamia kila kitu, likiwa ni sehemu, likiwa ni jukumu lao ama ikiwa ni sehemu ya jukumu lao kuweza kuhakikisha kwamba Yanga inakuwa na kikosi bora zaidi, na wanafanya hivyo kwa sababu wanataka hata kama wanapokuwa wanawekeza nguvu zao basi wawe wamewekeza sehemu ambayo ni sahihi. Hivyo anasema kwamba tutasajili wachezaji grade A, wachezaji wenye viwango kwa ajili ya kuweza kuimarisha kikosi, lakini kwa ajili ya timu kuweza kufanya vizuri kwa msimu ujao. Hilo tu ndilo ambalo nawaahidi mashabiki, wanachama na wapenzi wa Yanga. Mwisho wa kumnukuu Engineer Hersi Said, ambako anasema kwamba kuna majina ya wachezaji 9 ambao wanazungumziwa ambao wataachwa, na Hersi anasema kwamba miongoni mwao watatu ni nyota pia wa kigeni na wachezaji watano ambao watasajiliwa tayari kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, na kati ya hao watatu ni nyota wa kigeni, lakini wawili wakiwa ni nyota ambao ni wazawa kwa maana ya wachezaji wa Kitanzania. Kati ya hao nyota watatu wa kigeni, mmoja ni winga, lakini ni mwingine ni beki kama kawaida ambavyo imekuwa ikielezwa kwamba mahitaji ya mwalimu, aina ya wachezaji ambao wanahitaji katika nafasi ambazo anaona kwamba zina mapungufu ama nafasi ambazo anaona zinahitaji kuweza kuongezewa nguvu zaidi. Aidha, Hersi anasema kuwa pia wako katika hatua za mwisho kukamilisha usajili wa nyota wengine wawili wa kigeni. Namnukuu hapa, anasema kwamba tumeweka mkazo kwenye usajili kuhakikisha msimu ujao tunakuwa na timu ya kutoa ubingwa. Mpaka sasa tayari tumemalizana na wachezaji kama watano, watatu kutokea nje ya nchi na wawili ni wachezaji ambao ni wazao. Wachezaji wengine wawili kutokea nje ya nchi ni sema kwamba tuko mbioni kuweza kumalizana nao, na pia isingekuwa changamoto ya corona tungekuwa tumekamilisha kila kitu. Amenukuliwa Hersi Said kuhusiana na hilo swala zima la usajili ama kwenye mpango mzima wa usajili kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga ambao GSM unafahamu ni wadhamini, lakini pia ndio watengenezaji wa jezi na wasambazaji wa jezi za Yanga. Wamekuwa wakisimamia masuala mazima pia ya usajili, tuweza kuona kwenye dirisha dogo kila ambacho waliweza kuweza fanya. Miongoni mwa nyota wa kigeni ambao wamekuwa wakitajwa kuwa usajili wao umekamilika ni winga Tuisila Kisinda kutokea klabu ya AS Vita ya pale nchini DR Congo, lakini pia anatajwa beki Eriki Rutanga ambaye kutokea klabu ya Rayon Sport ya pale nchini Rwanda. Aidha, Hersi anasema kwamba watafanya usajili kabambe, akiwahakikishia mashabiki wa Yanga kuwa mpango wa usajili uliopo ni bab kubwa kuliko nyakati nyingine zote ambazo klabu hiyo imeweza kuweza kufanya usajili kwa wachezaji ambao wameweza kuweza kuja hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwa hiyo watarajie kuweza kuona usajili bab kubwa, na Yanga huenda ikaongeza nyota watano wa kigeni na kuweza kuachana na nyota wengine ambao wanatajwa kwamba watano pia watatemwa ama wataachwa, na wachezaji ambao huenda wana nafasi kubwa ya kubaki ndani ya Yanga ni pamoja na Faruku Shikalo kwa maana upande wa wachezaji wa kigeni, lakini pia Lamine Moro ambaye ana uhakika asilimia zote 100 kuendelea kubaki kikosini Yanga, lakini pia yuko Papi Kabamba Shishimbi nahodha, pia asilimia zake za kuendelea kubakia kwenye kikosi cha Yanga zinatajwa kwamba bado ni nyingi zaidi. Lakini pia Bernard Morrison licha ya kuwepo kwenye sekeseke ambalo linaendelea kwa hivi sasa, ni miongoni mwa wachezaji pia wa kigeni ambao wanatajwa kuendelea kuweza kusalia kwenye kikosi cha Yanga, pamoja na fundi mwenye mpira wake Haruna Kithimana Fadhili Niyonzima, kiungo hatari, kiungo matata, kiungo ambaye anawapa kile ambacho wanakitaka Yanga. Kwa hiyo hao ni wale ambao uhakika wao ni mkubwa zaidi ama asilimia zao ni kubwa zaidi za kuendelea kuweza kusalia katika kikosi cha kwanza cha Yanga, wakati ambapo Yanga itakuwa inafanya mchakato ama mpango wa kuweza kupunguza baadhi ya wachezaji ambao ni wa kigeni ambao pia wameshindwa kuweza kufanya vizuri ama wameshindwa kuweza kukamua ndani ya kikosi cha Yanga. Dirisha dogo la usajili rasmi linafunguliwa siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 8, lakini ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara inakomea siku ya tarehe 26 ya mwezi huu wa 7. Kwa hiyo siku 4 baadaye ama siku 3 ama kama sio siku 4 5, dirisha la usajili litafunguliwa rasmi, na hapo ndipo ambapo tutafahamu mbivu na mbichi, yupi kuweza kutua na nani ambaye ataondoka kwenye kikosi cha Yanga na kina nani ambao watapata nafasi kwa msimu ujao. Dazo Diazi anasema kwamba haya bwana, arejee nyumbani kukata umeme tu. Anazungumzia kuhusiana na issue Abdallah Shaibu Ninja ambaye alionekana kwenye mazoezi ya kikosi cha Yanga. Lakini asante kwa Joseph Kalonga kwa maoni yako. Lakini asante pia kwa Nasibu Michael. William Chiwalanga anasema kwamba msitutie aibu huko. Haya, Hadison Sangala anasema kwamba welcome Mwamba, pia anamkaribisha Abdallah Shaibu Ninja. Haya, Nicholas Abihudi anasema kwamba hatari sana. Halafu wa mwisho kwa sasa Kapasoni Nyoni, asante kwa maoni yako. Sawa, kwa maoni yako nimeweza kuweza kuyaona ulioweza kuweza kuyaandika, lakini hebu na wewe unazingatia kanuni pamoja na taratibu ambazo zimewekwa ili wakati mwingine usije ukajikuta sehemu nyingine. Julius Senzia, Mungu atusaidie tubebe kikombe cha FA kwani kwako hakuna kinachoshindikana. Hao ni baadhi ya wale ambao wameandika maoni yao. Waona nafasi pia kuweza kufanya hivyo, na mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.